Ambaye ametupatia kupatikana hapa kwenye mto na hata kuja ubatizo. Bwana Yesu atukuzwe. Najua ya kwamba sio kawaida, bali tu ni neema zake na huruma zake Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu atukuzwe. Na ndio maana tumekuja mahali hapa na hatujakuja kitu kingine. Bwana atukuzwe. Tumekuja ili watu wazaliliwe, na hakuna dhabihu iliyo ya dhamana na ya baraka kama ya kubatizwa. Bwana Yesu atukuzwe. Maana hapa ndio unaenda kujitoa. Bwana atukuzwe. Na Yesu akawaambia hivi, Marko 16. Yesu akawaambia ya kwamba Marko 16 kuanzia 15. Yesu akawaambia, nendeni ulimwenguni kote mukaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminio na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Yesu akawaambia wanafunzi wake, basi enendeni ulimwenguni kote mukahubiri Injili kwa wote waaminio na kubatizwa wataokoka, wasioamini wamehukumiwa. Haleluya!
Amen.
Yesu ni Bwana. Basi kuna injili ambayo imeenea na kuna injili ambayo imesikika, na Yesu akawaambia wanafunzi, nendeni ulimwenguni mwote mukahubiri injili kwa kila kiumbe. Wale waaminio na kubatizwa wataokoka, wasioamini wamehukumiwa. Haleluya! Mstari wa 17 akasema kwamba na ishara hizi zitafuatana nao, na hao waaminio kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kuua hakitawadhuru kamwe, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapona. Haleluya!
Amen.
Leo kuna kitu ya dhamana unaenda kupokea, na hicho ambacho unapokea hakipatikani kwa ulimwengu, hakipatikani kwa fedha, hakipatikani kwa kuwa na utajiri, hakipatikani kwa kuwa na mwili mkubwa, bali inapatikana kwa toba, inapatikana kwa kunyenyekea, inapatikana kwa kumrudia Bwana, inapatikana kwa kutubu, kwa kukubali na kubatizwa. Haleluya! Kwa hivyo nimekuja nikuambia, andaa roho yako, maana kuna hukumu mbinguni, maana kule mbinguni utaulizwa, wewe uliamini Bwana Yesu, na wewe ulipokea Bwana Yesu, na wewe ulikubali kubatizwa, na unasema ndio.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Kuna watu ambao watatoka wakiambatana na ishara, ishara za uponyaji zinaenda kuambatana na wewe, ishara za kufufua zinaenda kuambatana na wewe. Yesu, wale wanafunzi Petero na wengineo wakaingia mji wa Filipo, wakakuta Filipo amehubiria watu, lakini hawakuwa wamejazwa Roho. Haleluya! Na wakati ambapo waliitana, wakaenda wakawekelea watu wale mikono, basi wakajazwa na Roho wa Mungu.
Amen.
Kwa hivyo leo kuna kubatizwa, na tukirudi kule Yerusalemu kuna kuwekelewa mikono. Haleluya! Lakini si mikono inajaza Roho. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya!
Amen.
Waaminio na kubatizwa wataokoka. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Basi tubuni, tubuni, maana ufalme wa mbinguni umekaribia, na ufalme wa mbinguni ya watu ambao wamejitoa, ya watu ambao wamenyenyekea, ya watu ambao wametubu, ya watu ambao wameserenda. Haleluya! Tubuni, tubuni kanisa la Bwana. Yesu akiwa mbinguni na malaika na hata Jehova Mungu wanashuhudia wakiwa kwenye kiti cha enzi ubatizo wa siku ya leo. Kwa hivyo kuna ushuhuda na kuna kitabu inanakiliwa. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya.
Amen.
Kabla ya kuingia Jorodani nataka ujielewe. Kabla ya kuingia Jorodani nataka ujioji tena. Kabla ya kuingia Jorodani nataka utubu tena. Kabla ya kuingia Jorodani nataka uambie Bwana, huenda nimekanyanga, huenda nimesikia, huenda nimeona. Bwana naomba unisamehe. Haleluya.
Amen.
Maana maandiko imesema nini? Ishara hizi zitaambatana nao waaminio wanatukuzwa. Sijui kama umeamini ndani yako, na sijui unabatizwa kwa sababu ya nani. Wanatukuzwa. Kuna watu ambao wanataka kubatizwa kwa sababu ya sheria ya kanisa. Bwana Yesu atukuzwe. Heri ubatizwe kwa sababu ya Kristo, sio kwa sababu ya sheria. Bwana Yesu atukuzwe. Usibatizwe kwa sababu ya sheria. Na kama unabatizwa kwa sababu ya sheria ya Jehova Power, wacha kubatizwa. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Nataka ubatizwe kwa sababu ya Kristo.
Yesu akawanenea wanafunzi, akawaambia endeni, akawapa uwezo waende. Kwa hivyo baada ya ubatizo kuna kutumwa, utatumwa. Baada ya ubatizo kuna mahali utatumwa, kuna ishara ambazo utapokea, ishara ya kufanya miujiza, ishara ya kufungua watu, ishara ya kuhubiria wengine, ishara ya kuombea wengine. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hivyo katika ubatizo unapokea kinga yako mwenyewe. Praise the Lord. Haleluya.
Amen.
Hata ukikanyanga nyoka haitakuuma. Bwana atukuzwe. Nyoka ni nini? Ni ule uchawi ambao unaweza tegwa. Bwana atukuzwe. Ni ile madawa ambazo unaweza mwagiwa haitakuuma. Bwana atukuzwe.
Amen.
Ukinywa kitu cha kudhuru hakitakudhuru. Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe. Basi tubuni mukatengeneze njia zenu, maana ubatizo wa leo hakuna maji ingine yako. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hivyo kutoka hapa ni kujiweka vizuri. Wakolosai 3 mstari wa kwanza, basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo. Kwa hivyo leo kuna kukufa na Kristo na kuna kufufuka pamoja na Kristo Yesu. Bwana atukuzwe. Si tu tuweze kutubu dhambi zetu kila mmoja wetu, ndiposa tu niende haraka. Baba, kwa jina la Yesu nakushukuru kwa sababu ya wema na fadhili zako. Wewe ni mtakatifu, jina lako Yesu ni Bwana Mungu wa majeshi. Nakataa majaribu yote, mapepo, mizimu, laana, visirani ya kila aina. Katika jina la Yesu nainua mikono mbele. Maroho yote ya giza yote kwa Bwana majeshi. Kulaani maji, kuroga maji. Unafukuza hiyo mapepo, mizimu, mashetani yote katika jina la Baba na Roho Mtakatifu. Yesu, mapepo, mashetani, mizimu yote ya kuroga maji, nimekuja nakataa maji, tunakemea. Yesu, mashetani yote ya kuroga maji nakataa na kitu na laani na kufukuza nakemea. Yesu, mashetani yote mapepo mashetani yote tunakemea. Yesu, Baba wa mbinguni, takasa mto Jehova, takasa kuanzia leo na kuendelea. Mungu wangu, naomba neema yako my Father, naomba msaada wako Bwana. Hii maji yote takasa, takasa maji Bwana, hii maji wakubali watu hawa kwa jina la Yesu Kristo. Nakataa mapepo, nakataa mizimu. Mungu wangu na Baba wa mbinguni, nahitaji neema yako, mwangaza wako kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni mtakatifu takatifu, na jina lako ni Bwana majeshi. Baba yangu na Mungu wangu, naomba Yesu uonekane, au watu wabatizwe kwa jina lako Bwana, na uwepo na nguvu zako ziwe juu ya maisha yao. Nakataa maroho mabaya, nakataa ufalme wa giza, nakataa nguvu za wachawi, nakataa nguvu za waganga. Baba, teremsha msaada wako, wema wako, mwangaza wako kwa jina safi la Kristo Yesu. Baba yangu na Mungu wangu, na wewe uteremsha msaada, na wewe uashirie nguvu, na wewe uashirie uponyaji. Na kushukuru Mwokozi, maana uko na nguvu na uweza. Mapepo ndani ya maji tunakemea katika jina la Yesu. Yesu, maroho ndani ya maji tunakemea. Yesu, kisima ya giza nakemea. Yesu, mapepo kwa ya giza nakemea. Yesu, Baba, takasa maji, Roho takasa, Jehova takasa. Teremsha mwangaza ndani ya maji, teremsha malaika ndani ya maji, teremsha nguvu ndani ya maji. Yesu mwanangu onekana, Roho Mtakatifu onekana, nakamata maroho za kila aina kwa jina la Yesu. Hapa zinatembea kwa mto, nimezifunga kwa jina la Yesu. Ubaya nimefunga, mauti nimefunga, malaria nimefunga, nimonia nimefunga, manyoka nimefunga, Baba nimefunga kwa jina la Yesu. Pepo za maji tunakamata kuanzia saa hii, teremsha damu, teremsha tone ya damu, teremsha tone ya damu, Rabi teremsha tone ya damu kwa jina la Yesu mwana wa Mungu. Hii maji wakubali, hii maji waponye, hii maji wafungue. Mungu wangu wa mbinguni, na kuinua Mungu wangu, na kuita Jehova Jire, sami mtakatifu wa majeshi, maana uko na nguvu na uweza. Kuanzia leo kuendelea, naomba neema yako, msaada wako na nguvu zako, kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, nimeomba na kuomba. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Haleluya. Tutaenda tu haraka sana kwa sababu ya injili ambayo tunaenda.
Hapana,
Bwana Yesu atukuzwe. Nilisema tutaanza na kina ndugu.
tunaelekea.
Bwana apewe sifa. Haleluya. Ili tumalizie na wadada, ama tuanze na dada?
Ndio ametulia.
Ndugu ni wazuri. Haleluya. Hao ndio wanabadilisha haraka na watatusaidia pia wengine. Bwana Yesu atukuzwe. Alafu wazee watapanga laini. Tunaingilia hapa.
Sisi tulibatiziwanga pale.
Tuombe.
Sisi tulibatiziwanga huko.
Alafu wimbo. Ndugu wote wangekuwa hapa.
Sasa maji ni mingi.
Boys.
Elewa.
Maitha makwa Ngai mwathani thĩinĩ wa mwathani nĩ tondũ wa kũnena mũno thĩinĩ wa Ngai tũngĩtwarana mahinda ma mwathani Ngai nĩtwamba tũkĩratũkũruta igongona mwathani Ngai nĩtwamba mwathani tũkĩona
Mhm. Mhm.
Hinya waku nĩ igũrũ Jehova Ngai, na ũkĩharũrũka kũrĩ mũrũ waku Jehova Ngai. Nĩguo tũrakena mahinda maya Jehova Ngai Jehova wa matu-inĩ, nĩ tondũ ũrĩa twathĩtwo twĩke nĩguo tũkĩte gwĩka mahinda maya Jehova Ngai. Nĩtwetie hinya waku na ũhoti waku nĩ Mwathani kũrĩ ndungata ciaku Jehova Ngai. Wothe kũingĩra thĩinĩ wa maĩ maya Mwathani, reke Jehova Ngai Jehova wa matu-inĩ akĩamũkĩra Jehova Ngai Jehova wa matu-inĩ Jehova Ngai. Roho waku mũtheru atuĩke wa kũmaharũrũkĩra Jehova Ngai. Hinya waku na ũhonio waku Mwathani ũgĩe thĩinĩ witũ Jehova Ngai. Ndĩrabatara ndagũtĩĩa Jehova Ngai, na twetie Mwathani Ngai Jehova wa matu-inĩ. Neema yaku Jehova kuma matu-inĩ Mwathani, hinya waku na ũhoti waku Jehova Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ Mwathani. Nĩ tondũ twagwĩta Jehova tondũ tũrĩa othe marĩ ho Mwathani, nĩgetha wĩke hamwe na ithuĩ Mwathani, ũnyite gwaku tũgwate Mwathani, gwatana thĩinĩ witũ Mwathani, nĩgetha ũtũthamakĩre Jehova Ngai. Na weka ũguo Ngai, ũgocwo na ngumo irotwĩka ciaku. Nĩ twakũma maroho mothe ma ũthamaki wothe wa nduma, marĩa mehandaga na marĩa marũgamaga Jehova Ngai, marĩ kũgirĩrĩria Mwathani, marĩa makoretwo makũgia Jehova Ngai, yote tunaangusha tunakuja katika jina safi la Yesu Kristo. Tunakuomba Mungu wangu Jehova, ukaweza kuwa pamoja nasi Baba, tunapoendelea na ibada Mungu wangu Jehova Jire, ukaonekana Mungu wangu Jehova, maana mtakatifu tunasema kwamba Jehova, sifa na utukufu zote tutakurudia katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, tunaomba na hata kuamini.
Haya, wimbo. Naitwa nani? Aaron Getao. Umeamini kuwa Yesu ni Mwokozi katika maisha yako? Ukikuta Bwana Yesu, umeamua kukufa pamoja naye na kuishi pamoja naye. Ukikuta Bwana Yesu akipigwa utamtetea. Nami nikiwa Bishop Robert Ekitela ninakubatiza katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Kigosho. Kigosho. Naitwa nani? Naitwa nani? John Zoita. Umeamini kuwa Yesu ni Mwokozi kwa maisha yako? Umeamua kuishi na yeye wakati wa raha na wakati wa shida. Umeamua kuishi na kufa pamoja naye. Ukikuta Bwana Yesu mwana wa Mungu akipigwa utamtetea. Umesema unaitwa John Zoita, nami nikiwa Bishop Robert Ekitela ninakubatiza katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Naitwa nani? John Wanjohi. Umeamini kuwa Bwana Yesu ni Mwokozi kwa maisha yako. Umeamua kuishi naye wakati wa raha na wakati wa shida. Umeamua hata ukikuta Bwana Yesu akipigwa utamtetea. Umesema unaitwa John Wanjohi, nami nikiwa Bishop Robert Ekitela ninakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Naitwa nani? Stephen Kamotho. Umeamini kuwa Bwana Yesu ni Mwokozi wa maisha yako. Ukikuta Bwana Yesu akipigwa utamtetea. Umeamua kuishi na kufa pamoja na yeye. Umesema unaitwa, nami nikiwa Bishop Robert Ekitela na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho. Uimbe nyimbo zinaeleweka. Wimbo. Weka wimbo tu. Unaitwa nani? Unaitwa nani? Moses Mwaneki. Umeamini kuwa Bwana Yesu ni Mwokozi wa maisha yako. Ukikuta Bwana Yesu akipigwa utamtetea. Umeamua kuishi na kufa pamoja na yeye. Umesema unaitwa nani? Nami nikiwa Bishop Robert Ekitela na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana. Unaitwa nani? Lili Wanjala Mwabuda. Umeamini kuwa Yesu ni Mwokozi katika maisha yako. Umeamua kuishi na kufa pamoja naye. Ukikuta Bwana Yesu akipigwa utamtetea. Nami nikiwa Bishop Robert Ekitela na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana. Naitwa nani? Lydia Wangari. Umeamini kuwa Bwana Yesu ni Mwokozi wa maisha yako. Ukikuta Bwana Yesu akipigwa utamtetea. Umeamua kuishi na kufa pamoja naye wakati wa raha na wakati wa shida. Umesema unaitwa, nami nikiwa Bishop Robert Ekitela na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana.
Unaitwa nani? Beatrice Karugi. Umeamini kuwa Bwana Yesu ni Mwokozi wa maisha yako. Umeamua kuishi naye na kufa naye wakati wa raha na wakati wa shida. Basi nami nikiwa Bishop Robert Ekitela, ukikuta Yesu akipigwa utamtetea. Nikiwa Bishop Robert Ekitela na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana.
Toeni kelele hapa. Toeni.
Unaitwa Jacinta Wamboi. Jacinta Wamboi, umeamini kuwa Yesu ni Mwokozi katika maisha yako. Ukikuta Bwana Yesu akipigwa utamtetea. Umeamua kuishi na yeye wakati wa raha na wakati wa vita. Nikiwa Bishop Robert Ekitela na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Endelea na wimbo, endelea na wimbo. Unaitwa nani? Weka wimbo juu. Ngoja tu kwa malizo. Wewe weka wimbo.
Lawrence Wangechi, umeamini kuwa Bwana Yesu ni Mwokozi katika maisha yako. Umeamua kuishi na Yesu na kufufuka na yeye. Ukimkuta Bwana Yesu akipigwa utamtetea. Basi na mimi nikiwa Bishop Robert Ekitela ninakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana. Wewe wimbo tu. Naitwa nani? Lilian Modhoni. Umeamini Bwana Yesu ni Mwokozi katika maisha yako. Umeamua kuishi na kufufuka pamoja na yeye wakati wa kifo, wakati wa shida, wakati wa mauti. Basi ukimkuta akipigwa utamtetea. Umesema unaitwa Lilian Modhoni. Nami nikiwa Bishop Robert Ekitela ninakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Yeye mwenye iko hapa ni mingi leo.
Mwambushe na asaidie kupanda, asaidie kupanda.
Unaitwa nani? Agnes Nyambura. Umemwamini Bwana Yesu kuwa Mwokozi katika maisha yako. Umeamua kuishi na yeye wakati wa raha, wakati wa shida. Umeamua kuishi na kufa pamoja naye. Ukikuta Bwana Yesu akipigwa utamtetea. Nikiwa Bishop Robert Ekitela na kubatiza wewe Agnes Nyambura kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Sara Wangoi, umemwamini Bwana Yesu kuwa Mwokozi katika maisha yako. Ukikuta Bwana Yesu akipigwa utamtetea. Umeamua kuishi naye wakati wa raha na wakati wa shida. Nikiwa Bishop Robert, nami nikiwa Bishop Robert Ekitela ninakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho.
Utamtetea. Umeamua kuishi na wakati wa raha na wakati wa shida. Ikiwa Bishop Robert Ekitela nakubatiza wewe Nancy Wanjiku kwa jina la Baba na la Mwana na Roho. Naitwa nani? Ruth Njeri. Umeamini kuwa Bwana Yesu ni Mwokozi katika maisha yako. Umeamua kuishi na yeye wakati wa raha, wakati wa shida. Ukikuta Yesu akipigwa utamtetea. Umesema unaitwa Ruth Njeri, nami nikiwa Bishop Robert Ekitela ninakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na hata Roho. Unaitwa nani? Ana Wanjiku. Umemwamini Bwana Yesu kuwa Mwokozi wa maisha yako. Ukikuta Yesu akipigwa utamtetea. Umeamua kuishi na wakati wa shida, wakati wa raha. Basi nami nikiwa Bishop Robert Ekitela na kubatiza wewe Ana Wanjiku kwa jina la Baba na la Mwana na Roho. Naitwa nani? Agnes Wairimu. Umemwamini Bwana Yesu kuwa Mwokozi katika maisha yako. Ukikuta Yesu akipigwa utamtetea. Umeamua kuishi naye na kuteseka na yeye. Basi nikiwa Bishop Robert Ekitela nakubatiza wewe Agnes Wairimu kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Siku ingine tunabatiza mtoto wa 13 kwenda juu. Bwana Yesu asifiwe. Maana 10 ni mtoto mdogo, 11 ni mdogo. Amen. Kwa hivyo next time tunabatiza hawa miaka juu, lakini mdogo hapana. Unaitwa nani? Faith Waithera. Umeamini Bwana Yesu kuwa Mwokozi katika maisha yako. Ukikuta Yesu akipiga utamtetea. Nami nikiwa Bishop Robert Ekitela ninakubatiza Faith Wanjiku kwa jina la Baba na la Mwana Roho.
Maisha yako. Ukikuta Yesu akipigwa utamtetea. Umeamua kuishi naye na kufa pamoja naye. Nimekiwa Bishop Robert Ekitela na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho. Haya, wengine waende kwa wapeleke wengine kwa gari. Kwa gari, kwa gari. Kwa gari na tuende.
Ingia gari peleka
Kwa gari. Umemwamini Bwana Yesu kuwa Mwokozi katika maisha yako.
Ingieni kwa gari.
Ukikuta Yesu akipigwa utamtetea. Umeamua kuishi naye wakati wa raha na wakati wa shida. Nikiwa Bishop Robert Ekitela, ninakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho. Nikiwa Askofu Robert Ekitela, nakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho. Unasema unaitwa nani? Cecilia Nanjala, umemwamini Bwana Yesu kuwa Mwokozi kwa maisha yako. Ukikuta Yesu akipigwa utamtetea. Nikiwa Askofu Robert Ekitela, ninakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, kwa jina la Yesu ninang'oa hizo madhabahu. Ninang'oa hizo madhabahu. Kwa jina la Yesu mwana wa Mungu. Navunja kila madhabahu. Kwa mapepo ya mapepo tunavunja, tunakemea. Tunavunja, tunakemea. Tunang'oa, tunachoma. Tunakemea hizo maroho. Tunavunja yote. Kwa jina la Yesu.
Shiro. Ingia kwa gari.
Naitwa nani? Oliver Ronald Muyombi. Umeamini kuwa Bwana Yesu ni Mwokozi katika maisha yako. Umeamua kuishi naye wakati wa raha, wakati wa shida. Umeamua kumtetea. Ukikuta akipigwa utamtetea. Ikiwa Askofu Robert Ekitela, ninakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Na mwingine huko, kuna mwingine amebakia.
Watu waingia kwa gari.
Jehova wa Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo, nashukuru jina lako Mfalme wa mbinguni, nasema asante. Wewe ni Mungu, jina lako mtakatifu wa mbinguni. Pokea.
Shukurani kwa sababu ya hiyo ibada. Wewe umekuwa mwema mwaminifu, jina lako mtakatifu wa mbinguni. Jehova nasema asante, Yesu nasema asante. Pokea shukurani Bwana, pokea heshima Mwokozi. Tunakuinua Mfalme, tunakuabudu Mungu wetu, maana wewe ni muweza. Shaitani ashindwe, mapepo nakemea, mizimu nafukuza, roho natawanya. Jehova Mungu wa Israeli, na wewe uonekane, na wewe uashirie msaada, na wewe ufungue njia. Bwana, Bwana majeshi, Mfalme wa falme, takatifu takatifu, ni wewe Jehova. Hapa tumefika, megharimu mkono wako, megharimu uweza wako. Tunakushukuru kwa ubatizo, wote wamebatizwa. Jaza nguvu zako, jaza neema, jaza Roho Mtakatifu. Shaitani ashindwe, mapepo yashindwe, waganga washindwe. Jehova Mungu wetu, tunakupenda, tunakuinua, maana unaweza, maana wewe ni mtakatifu. Mungu achia milango kuanzia dakika hii. Yesu mwana wa Mungu, uinuliwe milele na utukuzwe milele. Bwana, Bwana majeshi, mapepo tunakemea, malaria tunakemea, nimonia tunakemea, magonjwa tunakemea, ajali barabarani hiyo tumeiondoa. Huko tunaenda crusade, tunakutuma Mungu wetu, na wewe uonekane, na wewe utangulie, maana unaweza. Roho wako Mtakatifu iwe juu yetu Bwana, wote tumeshikana mikono, tujaze nguvu, tujaze imani, kisima kitakatifu kisha mkacho Bwana, iwe ndani wote wamebatizwa, na wote walikuja kuwalete, na wote wamebatizana. Yesu tujaze nguvu, nasi tukafungua mto irudi vile ilikuwa, nasi tukitoa